Familia 70 kutoka eneo la Othaya zilizokuwa zikiishi katika nyumba za udongo zimenufaika kutokana na nyumba za kisasa za mbao kwa hisani ya jamii.
Mradi huo, mtazamaji, uliopewa jina TUINUANE umechochewa na juhudi za kuangamiza funza, muasisi wake akiwa mbunge wa eneo hilo Wambugu Wainaina.
Huu sio ukombozi wa kawaida kama ule ambao tumezoea kuona waathiriwa wakisalia bila makao. Ni kampeni ya kumaliza nyumba za udongo na kuashiria ujenzi wa nyumba za mbao zilizotiwa saruji katika eneo la Othaya.
Sasa watu wengine wanaenda huku wanatoa watu hiyo jiga, wanawatoa na wanawacha hapo. Kwa hivyo ukitoa jiga na uwashe mtu hapo, mayai umewasha kwa mchanga. Kwa hivyo hata kama mtu ako na nyumba mzuri na ako na nyumba ya mchanga, tunakoroga hiyo nyumba.
Mradi huo uliopewa jina TUINUANE, ambalo ni wazo la mbunge wa eneo hilo Wambugu Wainaina, ulinuiwa kutoa suluhu la kukabiliana na funza.
Tunafanya kitu tunaitwa bottom up. Tunaanza ile mtu wa chini kabisa, na tutaendelea namna hiyo. Unasikia kuna nyumba ingine watu wako na tabu na wameliwa na jiga na wanakaa nyumba ya mchanga, lakini iko na ni ya mchanga, lakini iko imejengwa mzuri.
Zaidi ya familia 70 zimenufaika kutokana na mradi huo. Mradi huo umefadhiliwa na mbunge huyo pamoja na wahisani.
Project sio yangu, ni ya wenye kijiji hiyo. Hiyo kijiji ndio wanasema huyu ni mtu wetu, ndio wanajua yule mtu ako na tabu. Kwa hivyo hawa ndio wanakuja kusema tujengee huyu, na tukienda kujengea huyu wanakuja kama watu 50.
Tayari wakazi wameridhishwa na mradi huo, huku wengi wao wakishiriki katika ujenzi wa nyumba hizo mpya.
Ni shukrani kutoka kwa Mungu, wao wenye walikuja wakanisaidia kama marafiki, wakakuja sasa kunisaidia kunijengea nyumba.
Umbwa zingeingia ndani zichukue chakula, na lakini tumefurahia sana kwa sababu amemtoa mahali hata sisi tumeshangaa
sana. Tunasema hii ni bottom up. Kwa hivyo mheshimiwa wetu tunashukuru na tunakuombea maisha marefu, uishi hivyo na ukuwe na roho kama hiyo ya kupenda wale watu ambao wako chini.
Viongozi wa kanisa na wale wa kijamii hubainisha wale wanaohitaji nyumba hizo na kuwasilisha majina yao kwa mbunge huyo.